Unajua kwamba siku hizi kila mtu ambaye ananunua simu anahitaji simu iwe na display nzuri, performance nzuri, kamera, lakini pia betri hiyo ni betri ambayo inakaa na chaji muda mrefu. Sasa leo nataka nikwambie kuhusiana na simu ambayo ni mid range lakini ina vitu vyote hivyo ambavyo wewe unavihitaji. Hii ni Xiaomi Redmi Note 12. Ni simu ambayo ni mid range lakini ni nzuri sana. Kuna Redmi Note 12 na Note 12 Pro. Tofauti ni kwamba 12 Pro yenyewe ina support 5G network. Hii ni 4G. Kikubwa cha kwanza ni display yake. Display yake ina ukubwa wa inchi 6.67 ikiwa ni AMOLED Full HD. Hii ni display ambayo ina refresh rate ya 120 Hz. Unajua ukiwa na display ya AMOLED refresh rate ya 120 alafu ni Full HD, ni simu ambayo haisupport HDR, lakini kwa hiyo specs ambazo nimekuambia huhitaji HDR kwa sababu kuna smooth, lakini pia unapata details zote ambazo unazihitaji katika mwanga, katika kiza, pale ambapo unaangalia content zako au kama unacheza game unaenjoy zaidi. Kikubwa ambacho mimi nimekipenda katika display ya Xiaomi katika upande wa brightness, ukifanikiwa kuongeza brightness kufikia maximum, kama utaongeza kwa njia ya manual inatoa nits 470. Ukiongeza automatic inafikisha mpaka nits 740. Inawezekana ukawa ufahamu nits ni nini. Nits ni kipimo cha mwanga, yani measurement of brightness, kwamba mwanga nits zinapoongezeka na mwanga ndo unazidi kuongezeka. Lakini pia display yake pale ambapo utakuwa unaangalia kama ni content, uko YouTube unaangalia movie, ina vitu viwili vikubwa ambavyo unapata. Cha kwanza ni deep black, inatoa deep black kwenye kiwango kikubwa sana, lakini pia nice sharpness. Kwa hiyo ni simu ambayo ina display ambayo inajiweza sana. Refresh rate ya 120 ukiwa unacheza games zako, kama ni game ya magari, game ya kupigana, unaenjoy sana kwa sababu simu haiweki motion blur, lakini pia haistaki pale ambapo unacheza game. Sasa design yake jinsi ambavyo imetengenezwa, mbele ina Gorilla Glass ambayo ni Corning Gorilla Glass namba 3, kwa nyuma ina plastic, lakini ukiangalia ni plastic fulani ambayo ni ya design ya tofauti. Ukiwa na Note 12 Pro yenyewe plastiki yake imewekewa curve, na katika kamera bumper pale utaona kuna kamera tatu, lakini kamera bumper yake ni ya glass. Zipo kamera tatu kwenye upande wa nyuma. Ipo main ambayo ina megapixels ya 50, alafu kuna ultra wide ambayo yenyewe ina megapixels 8, alafu kuna macro lens yenye megapixels 2. Kikubwa ni katika ile main. Main yake bwana, picha yake ni nzuri sana. Sasa kama una hii simu, trust me or not, picha yake inakusuit kwenye kiwango kikubwa sana kwa ajili ya mitandao ya kijamii. Na katika upande wa mbele ipo selfie camera yenyewe ambayo ina megapixels 13. Kikubwa ambacho unakipata katika main camera ndo ambacho unakipata katika selfie camera. Tofauti ni kwamba ni megapixels tu, huku ni 13, huku ni 50, lakini picha quality ni ile ile. Na ukiamua kurekodi video kwa main camera utaweza kupata full HD video ambayo ni nzuri sana. Kiwango chake, quality yake ni quality ambayo unaenjoy kwenye kiwango kikubwa. Kwanza ni simu ambayo inapatikana katika storage mbili tofauti. Ipo ambayo inakuja na GB 128 na 256, lakini kwa hapa Tanzania zinazokuja zote ni 128. Na katika upande wa RAM kuna RAM ya GB 4 na GB 8. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Na katika upande wa interface sasa ndani, hii ni simu ambayo ina Android 13 lakini ina version MIUI 14. Hii ni international. Lakini pia ni simu ambayo ina Snapdragon, chip yake ni Snapdragon 685. Ni tofauti na ile ambayo imepita last time ambayo ilikuwa na 680. Unajua 680 na 685 sio tofauti kubwa sana, lakini hii performance yake ni kubwa sana kulinganisha na ile ambayo imepita. Lakini pia ni simu ambayo kama utafanikiwa kwa ndani ukiwa na scroll katika application, ukiingia katika settings, utaona jinsi ambavyo ilivyo, iko smooth kwa sababu ya refresh rate yake ni kubwa sana. Ni simu ambayo betri yake ina milliamp hour 5000. Sasa milliamp hour 5000 unajua ni betri kubwa sana. Ukichunguza katika simu siku hizi ambazo zimetoka, iwe ni flagship, ni mid range, hakuna ambayo ni zaidi ya 5000, na kama ni zaidi basi ni kiwango kidogo sana, kwa sababu kwa kiwango cha kimataifa kwenye betri ya simu milliamp hour 5000 ni nyingi sana. Sasa ukiachana na milliamp hour 5000, hii simu ndani ya box yake inakuja ikiwa na chaji yake. Hii ni chaji ambayo kwanza nature of material ni nzuri sana, lakini pia ni chaji ya type C. Ukiangalia hata katika simu upande wa chini utaona kuna port ya type C, kwa hiyo inatumia type C. Kikubwa chaji yake, material yake ni mazuri sana, lakini ile chaji ni fast charge ambayo inatoa watts 33. Ukichukua ile chaji ukichaji katika simu yako ya Redmi Note 12 Kwenye kiwango cha kutoka 0% mpaka 55 ni muda wa nusu saa tu tayari imefikisha iko kiwango. Inajaa kwa muda mfupi, lakini sasa matumizi yake unakaa nayo muda mrefu kwa sababu ni betri kubwa sana. Hiki ni kitu ambacho mimi binafsi nimekipenda sana. Ni simu ambayo haina mambo mengi. Unaweza ukalock kwa lock ya kawaida kwa kuweka pattern ama kuweka namba, lakini pia unaweza ukatumia Face ID. Kwa pembeni kuna power button. Power button hii ni power button ambayo ina option mbili. Unaweza ukatumia kama power button, lakini pia hapa hapa ni fingerprint reader. Kwa hiyo unaweza ukalock pia kwa kutumia fingerprint. Na katika upande wa kushoto kuna SIM card tray, juu kuna sehemu ya audio jack. Kama ni mtu ambaye unapenda earphone za kawaida, upendi masuala ya pods ama buds, unaweza ukatumia audio jack ambayo ni 3.5 mm. Chini kuna port ya Type C, ipo speaker ambayo ni mono lakini inatoa quality nzuri sana. Afu then ipo sehemu ya mic pale, ukiongea yule ambaye unaongea naye anakusikiza vizuri kwa sababu ina double mic, chini na juu kuna mic sehemu zote mbili. Bwana, hii ni simu ambayo mid range ya kutumia. Sasa kama ni mtu ambaye ulikuwa unahitaji simu ya bei rahisi na iwe ni mid range lakini iwe na uwezo mkubwa, hii hapa Redmi Note 12 Pro ni simu ambayo inakusuti kwenye kiwango kikubwa sana. Bwana, asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili.